Aya siku ya leo ya Bwana ya mwisho katika Maajilio. Aya siku inasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakusihi utujalie tutazamie kwa furaha kuja kwake Mwokozi wetu, ili tuokoke kwa msaada wako katika maisha haya, na kuwa kwa ukarimu wako tupate thawabu ya furaha ya milele kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Karibishe mzee wa kanisa kusoma somo la pili, kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 3 mstari ule wa 7 hadi wa 14. Somo letu la pili kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 3 kuanzia mstari wa 7 hadi wa 14.
Bwana Yesu apewe sifa. Basi karibuni tusikilize Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu mlango wa 3, tutaanza mstari wa 7 tutaishia wa 14. Luka Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 7 tutamalizia wa 14. Basi nitawatangulia kwa jina la Yesu. Basi aliwaambia makutano ya wale waliomwendea ili awabatize, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira inayokuja? Basi toeni matunda yanayotokana na toba, wala msianze kusema mioyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahim. Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumwinulia Ibrahim watoto. Na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Makutano wakamuuliza, tufanye nini basi? Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo. Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi? Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msishitaki kwa uongo, tena mtosheke na mshahara wenu. Amen.
Basi Wakristo tukiri imani inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni, imani ya mitume. Tukiri tukisema, namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka kwa atakuja kuhukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Tuketi. Mangapi, mangapi yatachomwa, mangapi ngano yawekwa chanjani, yatachomwa mangapi, nabatiza, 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 yeye ubatiza kwa Roho,
Ambaye wewe mwenyewe umetukubali asubuhi hii ya leo tuwepo mahali hapa ili Mungu wetu ambaye wa mbinguni tuweze kukuabudu na kutukuza wewe. Hakika ya kwamba Bwana umetupa kibali asubuhi hii. Ninakuomba Mungu, nguvu na uwepo wako uwepo mahali hapa na wakati huu. Roho Mtakatifu aliye mwalimu mwema apate kusema nasi na kutufundisha ili tujue yale yote yatupasayo kuyaishi katika ulimwengu huu. E Mungu Baba wa mbinguni, hakika kwamba ukambariki kila mmoja aliyeingia nyumbani mwako asubuhi ya leo. Hakika kwamba Bwana sema naye ili kwamba akapate kujua wewe ndiwe Mungu uliyeumba kila kitu kinachoonekana na hata kisichoonekana. Ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwema na rehema zako zinaishi hata milele. Ninaomba haya katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wa neno la Mungu siku hii ya leo unatoka katika waraka wa Yakobo kwa watu wote, waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote, mlango ule wa 5 mstari wa 7 na wa 8. Yakobo mlango wa 5 ule mstari wa 7 na mstari wa 8 ni mistari miwili, nami nitasoma kwa msaada wa Mungu aliye juu. Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia. Amina. Neno linasema Bwana yu karibu, inyosheni njia ya Bwana. Kwamba ni jambo ambalo tunaendelea kukumbushwa, na leo tunakumbushwa kwa mara ya mwisho juu ya ujio wa huyu Bwana ambaye ni Yesu Kristo. Nilipokuwa nikitafakari juu ya ujumbe huu wa kuja kwa Bwana, nilikumbuka ujio wa rais wa Marekani alipokuja hapa Tanzania. Dar es Salaam kuna njia nyingi sana zilifungwa kwa sababu ujio wake ulikuwa na maelekezo juu ya njia atakazopita rais wa Marekani George Bush. Kwa hiyo serikali kama serikali ilijua kwamba rais atakapokuja, atakapofika airport na kutoka airport ni njia ipi ambayo atapita kufika Ikulu. Kwa hiyo baadhi ya njia zote zikafungwa na hata mawasiliano ya simu pia yalifungwa, kwamba hakukuwa na mawasiliano kwa kipindi kile. Ni kwa sababu mkubwa au mgeni maarufu anakuja. Lakini si George Bush tu, hata wakati mwingine nilishuhudia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kwa mara ya kwanza alipokuja ziara ya Morogoro, kwamba ile barabara inayokwenda Ikulu ndogo, ile barabara ilifungwa, kwamba watu ambao tunakaa kwenye milima ya Uluguru ambao tunatumia barabara ya Boma Road, ilikuwa ni shida sisi kupita kwa sababu tulikuwa tunazunguka. Ni lazima uzunguke Morogoro hoteli, wewe ndio tokeze huko juu uelekee huko kijijini, kwamba njia ilifungwa. Lakini si kufungwa tu, pia kulikuwa na maandalizi Ya kutengeneza, kusafisha njia ambazo hao waheshimiwa walikuwa wanapita, kwamba tofauti zile ndogo ndogo zilikuwa zikiondolewa, kwamba mashimo yalikuwa yanafukiwa, kwamba kusawazisha kusiwe na mashimo, na hata majani yalikuwa yamelimwa vizuri, kwa sababu anayekuja ni mtu mkubwa na anayekuja ni mtu maarufu sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ilikuwa ni viongozi wa kidunia, kwamba ni viongozi hapa duniani. Lakini leo tunapoambiwa habari ya ujio, tunazungumza habari ya ujio wa Yesu Kristo katika maisha yetu. Na anasema kwamba inyosheni njia. Hii njia Yohana Mbatizaji anatoa maelekezo njia ambayo huyo anayekuja namna atakavyopita, kwamba jinsi atakavyopita huyu mheshimiwa ambaye anakuja. Anasema kwamba tutengeneze mioyo yetu, maana hii ndio njia pekee ambayo yeye atapita, na atakapopita mahali atakapokwenda kuweka makao ambao ni ikulu, ndani ya moyo wangu mimi na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yohana aliposimama na kuhubiri habari ya ubatizo wa toba, watu wengi waliomsikia na waliokuja pale, kwa sababu alikuwa na maneno makali, makutano walipokusanyika, alisema maneno makali pasipo woga. Akawaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya kuikimbia hasira hii itakayokuja juu yenu? Na anawaambia kwamba shoka lipo, ni tayari kwa kukata nini? Kwa kukata ile miti isiyozaa na kuitupa motoni. Kila mmoja alianza kujisalimisha, wakaanza kujisalimisha. Watoza ushuru, makutano wakamjia Yohana wakimuuliza kwamba sasa sisi tufanye nini? Alichowaambia, akawaambia hivi, huyo anayekuja na wewe unachotakiwa kukifanya kwa ajili ya huyo ambaye anakuja, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na wenye vyakula ampe yule asiye na chakula. Kwamba huko ndiko kutengeneza hiyo njia, ndio kunyoosha njia ya huyu anayekuja. Kwa hiyo kwamba msisitizo wa Yohana juu ya maandalizi ya njia ya huyu ambaye anakuja, maana yake ni kwamba ni upendo ndio unaotakiwa kwa mwanadamu, kwa sababu anayetoa nguo moja kumpa mwingine asiye na nguo, maana yake ni kwamba alichonacho ni upendo, kwamba ana upendo ndani ya moyo wake. Tozeni kama vile ilivyopangwa. Kama ni shilingi 200, hebu chukua shilingi 200, mpe na risiti yake mtu huyu ya shilingi 200, wala si vinginevyo. Lakini anasema kwamba wakaja nao na maaskari wakaja wakasema, na sisi tufanye nini? Yohana anawaelekeza, anasema kwamba msimshtaki mtu kwa uongo, wala msimdhulumu mtu, na zaidi sana toshekeni na mishahara yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Yohana anatoa maelekezo juu ya njia, kwamba kuitengeneza njia. Lakini anachokizungumza Yakobo anasema kwamba katika haya yote haiwezekani, lakini inawezekana tunapokuwa katika hali ya uvumilivu. Anasema kwamba vumilieni. Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Maana yake ni kwamba tunavumilia kitu gani? Kwamba tunavumilia katika kutenda yale yaliyo mema, kwamba kutenda yale matendo ya upendo kwa watu ambao wanatuzunguka, kwamba tuishi maisha ya kulizika siku zote hata katika mateso. Lakini ni kwamba tuone kama ni mateso, ni mateso tunayoteswa kwa ajili ya kutenda haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba watu wale Walikimbia, walikuja. Lakini na leo hii sisi tunapewa taarifa hizi ya kwamba huyu anayekuja, mahali anapokuja kupita, kwamba anapita ndani ya moyo wangu na ndani ya moyo wako, ndiko iliko njia anayokuja kupita huyu Bwana aliye karibu. Hivyo tengeneza leo hii kwamba tofauti zilizopo, kwamba hakikisha kwamba hiyo tofauti ndio inayotakiwa wewe kuitengeneza. Kwamba kama watu uliishi maisha ya kwamba watu wanasema juu ya maisha yako, wanasema vibaya namna unavyoishi, maana yake ni kwamba ni kutengeneza ili hawa watu wanayezungumza mabaya yako ni kwamba wabadilishe usemi na waanze kuzungumza mazuri yako katika maisha yako. Na vitu vingine anasema Yakobo anapozungumza habari ya kuvumilia, watu wengine inawezekana maisha anayoishi anasema kwamba mshahara nilio nao hautoshi, na kwa sababu mshahara nilio nao hautoshi, ni lazima ni kwamba haki ya huyu mimi ni dhulumu kidogo, ili nimpe kilicho kidogo na kidogo niweze kuongezea mimi. Kwamba maana yake hivi vyote ni vitu vya kutengeneza. Anasema kwamba toshekeni na vile ambavyo ninyi mmepangiwa kuvipokea. Kwa hiyo huo ndio uvumilivu ambao unaozungumzwa katika kile kitabu waraka wa Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 14. Anasema maneno haya, Petro anasema maneno haya. Anasema lakini waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3 mstari wa 14 anasema maneno haya Petro, lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki mna heri, msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo mioyoni mwenu. Kwamba wakati mwingine maisha unayoishi na maisha ninayoishi ni mateso juu ya wale watu wakati mwingine ninaoishi nao au ninaowaendea, ninaozungumza nao, juu ya kuwaelekeza maisha wanayotakiwa kuishi, kwamba inakuwa ni kikwazo kwangu mimi ambaye ninasimama na kuzungumza haya yote. Na hata wakati mwingine mema ninayoyafanya haya, kwamba inakuwa ni kikwazo kwa watu wengine, kwamba ninapewa majina mbalimbali yasiyostahili, unapewa majina yasiyostahili kabisa. Lakini Petro anasema ya kwamba wewe una heri. Kwa sababu gani? Unateseka kwa sababu ya kutenda haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kubali kuteswa kwa ajili ya kutenda haki. Simama kwa ajili ya kuwatetea wengine, kwamba usiogope hao wenye kutisha. Wakati mwingine ni mtu mkubwa sana ambaye huyu mtu anasababisha watu wengine walie machozi. Kwamba simama kwa ujasiri, sema kwamba hili unalolifanya sio sawa, kwamba halistahili kabisa kumfanyia mtu huyu, kwamba adhabu itakayokuja juu yako kwa sababu ya haki, anasema kwamba wewe ifurahie tu hiyo. Kwa sababu gani? Umepata adhabu na mateso hayo kwa sababu ya kutetea haki za watu wengine. Ndicho ambacho Mungu anachohitaji kwenye maisha yetu leo hii, wala sio kinginecho. Lakini ule mstari wa 17 kwenye Petro hiyo hiyo anasema, Petro anasema maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kutenda yaliyo mabaya. Kutenda mema ni afadhali, kwamba unateseka kwa sababu ya kutenda mema. Na haya mema anasema ndio yaliyo mapenzi ya Mungu. Wala mapenzi ya Mungu sio kutenda mabaya. Wala mapenzi ya Mungu sio kuwa ni mtu wa dhulma kwa watu wengine, bali mapenzi ya Mungu ni kuona huruma kwa watu wengine. Siku moja nilisema kwamba sisi kama kanisa, wakati mwingine Mungu ametuweka kwa kusudi maalum, ni kwa sababu ya kutetea watu wengine wanaohitaji msaada, kwamba sisi tusimame kama kanisa kwa ajili yao. Na tunapozungumza habari ya kusimama kama kanisa, ni nani sasa? Ni mimi pamoja na wewe, kwamba mahali ulipo wewe, maana yake ni kwamba tunajua kwamba Mungu yuko mahali hapo, kwamba popote pale ulipo, kwamba kinachoonekana mahali hapo ni kwamba Mungu yupo mahali hapo, kwamba hebu hao waliopo mahali hapo, wewe uwe Mungu ambaye maana unamwakilisha huyu Mungu, Kwamba hawa watu hakikisha ya kwamba wanapokea yale yaliyo mema katika eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu cha kushangaza sana, niko mimi ambaye ninaitwa Mkristo katika maeneo hayo, lakini kwenye maeneo hayo hayo watu hawatendewi haki. Sasa unajiuliza, niko pale kwa sababu gani? Niko mahali pale ninafanya nini? Kama hawa watu hawatendewi haki katika eneo hilo ambalo nipo, basi hata kama hao watu hawatendi haki, lakini mimi peke yangu niliyopo mahali pale, hebu nionekane ni kwamba ninatetea watu hawa ili waweze kutendewa haki. Nyosheni njia ya Bwana, Bwana yu karibu. Hatuinyoshi njia ya Bwana kwa kung'ang'ania kusimama katika kutenda yaliyo maovu, kutenda yaliyo mabaya, bali tunainyoosha njia ya Bwana. Maana yake ni kwamba mioyo yetu inatakata na huyu Bwana anayekuja kwamba anakuwa na furaha kuingia ndani ya mioyo yetu na kuweka makao ndani yetu. Na anasema kwamba njia zingine zote zifungwe ili kwamba tuache njia moja ambayo Bwana atakayopita. Sasa tunapozungumza habari ya njia zingine kufungwa, ndani ya mioyo yetu kuna njia nyingi mno, kwamba hizi njia hazina nafasi ya kuziruhusu kwamba watu hao wapite. Tuiache njia moja ambayo njia hii ni kwa ajili ya Yesu Kristo anayekuja kupita katika njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba haya ndio maisha ambayo Mungu anafurahi anapotuona tunaishi maisha ya namna hiyo. Bwana atafuta, anasema kwamba yale mateso tunayoyaishi kwa ajili ya kutenda yaliyo mema, ni kwamba Mungu anazo ahadi alizoziweka kwa ajili yetu, kwa sababu Bwana atafuta machozi ya hao wateswao kwa ajili ya haki. Katika kile kitabu cha Ufunuo mlango wa 21 ule mstari wa 4 anasema, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mateso ninayoteseka duniani kwa ajili ya kutenda mema, kwamba wakati mwingine ninapewa hata adhabu kwa ajili ya kuwatetea watu wengine, ni kwamba wakati unafika sema kwamba haya hayatakumbukwa tena, kwa sababu yatakayokumbukwa ni mapya. Kwamba niliyekubali kuteswa, ninachokishuhudia sasa wakati huo ni kwamba ni furaha, kwa sababu anasema machozi yale yaliyotoka yeye atayafuta yale machozi, kwamba hayatakuwepo tena. Kulia nilikolia sitalia tena. Maana yake ni kwamba nitacheka na kufurahi. Ni kwa sababu gani ninacheka kwa kufurahi? Kwa sababu nilikubali kulia na kuteseka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ni jambo gumu mno wakati mwingine watu kusimama katika hilo, lakini anasema kwamba Yakobo anasema vumilieni katika hilo, kwamba tuvumilie katika kutenda hayo yaliyo mema, kwamba inahitajika uvumilivu sana. Pasipo uvumilivu hatuwezi kusimama katika kutenda yale yaliyo mema. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kuinyoosha njia, maana yake ni kwamba ni tuone ndani ya mioyo yetu kuna nini kinachoweza kusababisha huyu Yesu aweze kukosa nafasi ya kupata njia ya kupita, kwamba haya ndiyo tunayotakiwa kuyaondoa. Lakini pia kisoma kile kitabu cha Ufunuo mlango wa 7 mstari wa 17, anasema maneno haya: kwa maana huyo mwana kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemichemi za maji yenye uhai, na Mungu atafuta machozi yote katika macho yao. Wapendwa, wakati mwingine kwamba tunapotaka kufurahi katika ulimwengu huu ni kilio cha ulimwengu ule ujao. Na wakati mwingine tunapotaka kuona maisha ya huzuni katika ulimwengu huu ni maisha ya furaha katika ule ulimwengu ujao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi muda wote ninasema kwamba ni heri kuishi maisha ya huzuni Na mateso katika ulimwengu huu, lakini nikaishi maisha ya furaha na kicheko katika ulimwengu ule unaokuja. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wetu uliye hai. Mungu, ninakushukuru kwa sababu wewe Mungu unatupenda. Mungu, ninakushukuru kwa sababu unatukumbusha kila wakati juu ya wajibu wa maisha yetu. Mungu, unatukumbusha ya kwamba tunapoishi hapa duniani tunatakiwa kutenda yale yaliyo mema. Mungu, hakika ya kwamba tunahitaji Roho wako Mtakatifu aguse ndani ya mioyo yetu, ili kwamba hata pale tulipokwenda kinyume na mapenzi yako, kwamba tukajute ndani ya mioyo yetu, tukajute hakika kwamba, ili kwamba Mungu tukaone ya kwamba tuliyoyafanya hayapendezi mbele zako, kwamba tukaweze kubadilika, tuweze kuishi maisha yaliyo na upendo na ndugu zetu, maisha ya upendo na jamii inayotuzunguka, kwamba tukajute ili kwamba Mungu tukatamani siku zote kuwatendea mema watu ambao Mungu wanakuja kwetu na wale ambao Mungu tunakutana nao. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaomba nguvu zako ziwe katikati yetu. Tunahitaji uwepo wako Mungu siku zote. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa. Ninaendelea kuwaweka mikononi mwako Bwana. Mungu, endelea kuwalinda na kuwapigania. Damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani ikapate kuwafunika siku zote katika maisha yao. Sante Mungu Baba wa mbinguni, hata wanapotoka mahali hapa e Bwana, ninahitaji nguvu zako na uweza wako ukapate kwenda pamoja nao. Uso wako Mungu ukatembee pamoja nao, wala usiwache Mungu kila mahali wanapoonekana, hakika kwamba onekana wewe mwenyewe e Bwana. Kila mahali wanapopita, hakika kwamba Mungu tangulia pamoja nao hawa watoto wako. Katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu yote unatenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini. Amina.
Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, oh, kwa Yesu, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote.
Yesu,
Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, oh, kwa Yesu, bila
Yesu, kujali kitu chochote.
heri kung'ang'ania msalaba, heri kung'ang'ania msalaba, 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 ah, bila kitu wakikutesa wewe ng'ang'ana, wakikupiga wewe ng'ang'ana, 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 ah, ng'ang'ana, bila kujali kitu chochote.
Baba, Baba, kujali kitu chochote. Ng'ang'ana, ng'ang'ana,
Wakikupiga wewe ng'ang'ana, wakikutusi wewe ng'ang'ana, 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 oh, ng'ang'ana, bila kujali kitu chochote.
Tuombe matoleo. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu wako. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukuleteayo sasa, na miili na roho zetu viwe dhabihu iliyo hai na ya kupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Umeagiza maombozi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, ipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu.
Tukiwakumbuka wale wote ambao wako safarini kuelekea majumbani mwao kwa ajili ya maandalizi ya Christmas. Asante kwa ajili ya wote ambao wamejiandaa kumpokea Yesu Kristo. Tujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Tujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Tuseme sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe kutoka maovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaotegemea kuja kwake Yesu Kristo na kuzaliwa katika maisha yenu. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuangazie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo yangu yoyote uyatengeneze Yesu. Uniongoze popote nitakapokuwa leo. Tukae kwa sala ya kimya. E Mungu, usikie kuomba kwetu.